Amina, amina.
Amen. Amen.
Wayuda wakashangaa, maana huyu Yesu hatukumwonaga hata mekole hata mmoja. Lakini Korani tulisoma Korani, rudi pale andiko 750 157.
757 ambao wanafuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
Ndiyo. Waislamu wafuata Nabii Muhammad mwenye kujua kusoma wala nini kuandika.
Kuandika,
Korani 5:5 nasema nini?
25:5.
Na nichunga pia kwa Yohana sura 8:1 tusikie Yesu Kristo akuandika. Amena. Soma pale vile.
Inasema 25:5 Qur'ani inasema hivi, na wakasema ni visa vya watu wa zamani
Au akuandika. Twende. Ndiyo. Wakasema hii Korani ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad,
venye Muhammad alikuwa anaandikisha.
kwani mwenyewe hajui kusoma wala kuandika,
Muhammad mwenyewe hajui kusoma na kuandika. Muhammad alikuwa nabii wa kusoma na nini? Kuandika.
kuandika.
anavyosomewa asubuhi na magharibi anawasimulia watu.
Yesu alikuwa nini? Anasomewa asubuhi, akisha fanya nini? Anasimulia nini? Watu. Akuja kusoma nini? Kuandika.
Hakika.
Hii Korani sio kitabu cha nani? Cha Mungu.
Cha Mungu.
Kitabu hiki kimeandikwa na watu mashehe, watu ambao walifuata Muhammad katika dini yake, ndio ambao wanaandika Korani hii. Amina.
Amen.
Wao wanasema kwamba ni kitabu kiliteremshwa kutoka mbinguni. Jamii ya Waislamu, kimeteremshwa kwenye makaratasi haya. Acheni uongo wa shehe, mkuje mahali hapa mwoje maswali yenu, ikiwa ni debate, tupo tayari tuonyeshane ukweli wa Mungu. Amina, amina.
Amen. Amen.
Muhammad hakuja kusoma wala nini kuandika.
Kuandika.
Yesu alisoma na Yesu akaandika.
Akani.
Sasa wewe ufuate nabii ambaye anajua kusoma na kuandika. Amina.
Amen.
Wewe ufuate mtu ambaye anajua kusoma na kuandika. Angalia angalia hawa mashia ambao waliandika hivi hiki kitabu cha uongo Qur'an. Wale hiki kitabu ni kitabu cha kunyambia mifuzi,
Amen.
sio kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Pale pale vile.
Tunasoma maisha ya Nabii Muhammad. Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu katika Maka walikuwa wakijua kuandika.
Ndiyo. Hapa ni kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad kwenye paji yake ya 8, paji yake ya 8. Twende.
Tunasoma kitabu ni maisha ya Nabii Muhammad. Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu,
Wakati Nabii Muhammad alipata utume katika Maka, palikuwa watu ngapi? Sita.
sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Katika Maka wenyewe walikuwa wakijua kuandika.
Katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wa wale aya za Qur'ani.
Wakati ndio wanani waandikaji wa nini? Wa nini? Maneno gani ya Qur'ani?
Ya Qur'ani.
Si aseme kama kimeteremshwa kutoka wapi? Mbinguni. Mashahidi wa uongo watupu. Amen.
Tunamaliza.
Twende pale.
Watu wao walikuwa ni Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Usmani na Saidina Ali.
Watu hawa. Masia, Saida, Abubakar, Omari, Osmani na Ali. Watu wale ndio walifanya nini? Waliandika kuandika nini? Qur'ani.
Qur'ani
Sasa wanakuja kuwadanganya kwamba kimeteremshwa toka mbinguni.
iliteremshwa, uongo mtupu.
Wapi? Amen.
Amen.
Wapi kimeteremshwa toka mbinguni Qur'ani? Si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sindio?
Najikanyaga hapa leo nionyeshe kama hii Qur'ani si kitabu gani cha Mwenyezi Mungu. Amen.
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 Msihofu, Waislamu ni dini ya mashetani, sio dini ya Mwenyezi Mungu. Nyote mlio katika mji huu ambao mnaelekea kwenye sehemu ya Kiislamu mnapotea milele. Tayarisha pale simu yako, ikiwa utachukua video uone kisikinda kanyaga hiki kitabu cha Qur'ani, wapelekee Waislamu mahali walipowaambia kwamba si kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu.
Cha Mungu.
Kama ni mfuzi.
Amen.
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 Angalia kwanza pale vile Yohane 8:1 yake.
Yohane 8:1 naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Lakini Yesu alikwenda kwa mlima Mizeituni asubuhi mapema, akaingia tena hekaluni, watu wote wakamkaribia, akakaa kuwafundisha.
Ndiyo. Ndiyo. Akakaa.
Na Na waandishi na Mafarisayo walileta mwanamke aliyekamatwa kwa uzini.
Ndio.
Walimweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alikamatwa katika tendo la uzini.
Ndio. Mwalimu, Ndio.
Basi katika Torati ya Musa alituamuru kupiga kwa mawe watu kama wao.
Basi Ndio.
Basi wewe unasema nini?
Basi shuka pale.
Wakasema
Wakasema
neno hili, wakimjaribu wapate neno la kumshitaki.
neno hili Ndio.
Lakini Yesu,
Subiri kwanza. Unajua watu hawa walikuja kujaribu Yesu, hawakumjua Yesu kama Yesu ni Mungu. Amina. Sasa wakaja kumtega kusema ije ya kwamba Torati ya Musa inasema mwanamke mwenye kwenye ukomi lazima apigwe nini? Mawe.
Mawe.
Kwanza palikuwa Mafarisayo. Wanani? Yaani walikuwa wanani?
Amen.
Walikuwa wanani? Mafarisayo. Kwa nini walikuwa Mafarisayo? Wanaacha Bwana mwenye hata mkono nani na mwanamke. Akisha baada nani mwanamke na Torati wote wamefanya nini? Wamepigwa mawe. Sasa swali, Bwana ametoka wapi? Inawezekana alikuwa kope wao, rafiki wao, wakamdevie. Mwanamke ndio akapeleka kwa nani? Kwa Yesu. Kitu kufanya nini? Wamjaribu nani? Yesu.
Shida mwalimu.
Walimjaribu Yesu kwa maneno mangapi? Mawili. Walikuja kumtega Yesu, kumwambia kwamba Torati inasema kwamba mwanafanya makosa ya hivi, mwenye anazidi anakatika muuzinzi lazima apigwe nini? Mawe. Unajua walimtega Yesu kwa maneno mangapi? Mawili. Akisema kama wampige mawe, wakasema kwamba watamshitaki kama anakuwa Kaisari wa hukumu na anakuwa mtu wa serikali wa kutoa hukumu. Hapo itakuwa infraction yenyewe batamkamata iko. Akisema kama bamuache, afanye nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Torati. Amen.
Amen.
Sasa Yesu Kristo akaona akili zao juu ni Mungu. Amena. Shuka pale pale chini akafanya nini?
Amen. Inasema lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake.
Akainama. Akaandika nini? Kwa kidole chake. Kwa nini? Akainama. Amen.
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 Akafanya nini? Akaandika chini.
Kainama.
Amina.
Amen.
Amen.
Shuka pale chini.
Inasema na walipozidi kumuuliza, inasema na walipozidi kumuuliza akajinyanyua akamwambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Amina. Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Amen.
Yesu afanya nini? Yesu akaandika. Wapi sasa Muhammad naye akaandika. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Akafanya nini? Yesu akainama akafanya nini? Akaandika kwa kidole chake.
Akaandika chake.
Amina.
Amen.
Wapi Muhammad naye akafanya nini? Kaandika.
Kaandika.
Swali Waislamu. Mnaya Muhammad kaandika. Wapi kaandika? Hakujua hata kuandika hata A au B. Alikuwa nabii ambaye hakujua kusoma na nini? Kuandika.
Kuandika.
Amina.
Amen.
Qur'ani. Amen.
Amen.
Sema kwamba si kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu.
Cha Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Kama unaamini kama hiki ni cha Mwenyezi Mungu, tazama pale kuonesha. Qur'ani yaitia chini. Na ikanyaga. Na ikanyaga. Sijui kama una picha, patia hata picha kuonesha. Usitumie shewa kumwambia. Si kitabu gani cha nani hiki? Cha Mwenyezi Mungu. Amina.
Amen.
Qur'ani si nini?
Kitabu cha Mungu.
Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni makaratasi kupeleka chooni. Ni sawasawa na mapapie hygienique. Qur'ani ni sawasawa na mapapie hygienique.
Ijenike.
Sio kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndio maana kama unakufa mizirima, ngoja nini?
Moto wa milele.
Najua mmoja bwana, amina Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Chunga kwa naishi. Unadhani kama hii ni Qur'ani? Wamoja wanasema hapana, sio Qur'ani. Sikia ndugu, onyesha hapo kwanza. Ni nini hiki? Eko Qur'ani. Eko Qur'ani. Hawana maandishi ya Qur'ani ya Kiswahili. Asemi Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu wapi? Wapi? Mimi nakikanyaga tena mara tena, Qur'ani si kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Amina.
Amen.
Muhammad anakwenda motoni. 74 katika Qur'an. Sio papa ile Qur'an. Tu hapa tunajaza vitabu vya Qur'ani vingi tunavyo.
74 24.
Hata msikiti wenu hapa afikiri vitabu tunavyo sisi. Twende pale vile.
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad,
Na akasema hayakuwa haya alikuja na Muhammad ila Ni uchawi.
ila ni uchawi.
Na ndio mimi ukanyaga uchawi kwa jina nani? La Yesu Kristo. Hauna nguvu. Amen.
Amen.
Soma chini.
Inamalizia nasema iliyonukuliwa kwa wachawi wakubwa
kabisa wa zamani. Shuka.
Hayakuwa haya anayosema, ila ni kauli ya binadamu.
Ni kauli kali ya binadamu.
Ya binadamu.
Shuka chini.
Karibuni hivi nitamtia katika moto unaowaka kweli kweli.
Karibuni hivi Muhammad atachomwa katika moto unaowaka kweli kweli. Ninazungumza hiyo
Qur'ani.
Patia hapa kwanza. Leta hapa. Si Qur'ani hapo hii. Amina.
Amen.
Moja naikanyaga na ingine hii hapa. Amina.
Amen.
Muhammad atakuwa wapi? Motoni. Hakuna uzima kwa wote ambao wanafuata dini ya Uislamu.
Kabisa.
Wote ni kuni za jahannam.
Kabisa.
Utakuta watu hapa watu wazima na makanzu makofia.
Yo.
Wewe yaza makanzu na makofia. Amen.
Amen.
Sema wenye mali wenda Maka, wenda Maka na Madina. Ndugu, wewe sikia, wewe leta kwanza ni Maka. Na wewe kwanza hapa wenyewe mtu mzima tuna makanzu na makofia. Mtu jahanamu.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Kora 50. Muhammad anangojea hukumu. Amen, amen. Shema anakwazika kuya tatetee hapa hiki kitabu chake hapa. Twende pale.
Kora kwa mwalimu.
Kora 50.
Ona. Ache nizime.
Twende haraka pale.
Tunatafuta Kora 53.
53 Kora.
53 tunasoma hivi.
Eh, Ndio.
Alkarimu. Nasema hivi mwalimu. Inasema hivi.
Twende pale.
Ndiyo.
Ndio.
Wanasema huyu Muhammad ni mtunga mashairi, tunamtazamia
Wanasema huyu Muhammad mtunga mashairi kupatikana mauti kama walivyokuwa washauri wengine.
Washauri wengine.
Sema ngojeni.
Sema, ngojeni, Na mimi pia ni pamoja nanyi katika wangojeao.
Muhammad kwa nini anangojea hukumu? Ataenda jehanamu Muhammad, atalungula mumoto ya milele. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shanga Yesu Kristo.
Amen.
Takbiri Waislamu. Mnapoa, mnapoa,
Wamekufa.
Wamekufa.
msikichame muonekane hapa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna Waislamu anataka mbinguni. Kora de sa onze Kora sema nini?
9:11 Kora.
Ndio.
Tunasoma Alkarimu.
Hapa nikikanyaga kitabu cha Qurani ni makaratasi wasowa na mengine makaratasi. Twende pale.
Ndio tunaleta hivi 211 inasema hivi na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Ndio, ndio. Walisema hata ingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo. Hapana nani?
Muhammad.
Hakuna Muislamu atakwenda mbinguni.
Ndio.
Wote ni kumoto. Wote ni wapi? Ni kumoto. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Waislamu ni kuni za wapi? Za jehanamu. Amen, amen.
Amen.
Hakuna uzima kwa wote wanakufa nani? Waislamu. Muhammad motoni, Allah motoni, wase wote motoni. Amen, amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu hapendi Uislamu.
Kabisa.
Juu ya nini? Wanaombaka mizimu. Qurani 6:40 katika tafsiri yake. Twende pale.
6:40 tunaleta tafsiri yake.
Ndio.
Alkarimu 6:40 inasema hivi mwalimu.
Inasema hivi, Nabii Muhammad alikuwa na hamu kubwa, alikuwa na hamu kubwa kabisa ya kutaka watu wote wasilimu upesi upesi, lakini Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Nabii Muhammad alikuwa
hapendi Waislamu.
Hapo ni Qur'ani 6:35. Mwenyezi Mungu hapendi nini?
Waislamu.
Uislamu. Soma hasa 6:40.
40 mwalimu.
Ndiyo.
Haya yaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
Naya. Makafiri wa zama hizo Ndiyo. Shuka chini. Kuliko
hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini,
hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini. Wanabaka Mungu, wanabaka Mungu, wanabaka Mungu, majini wanaombaka mapepo.
mizimu, makaburi, majini
Bwana mkorani mko sura Al-Jin 72, Quran ni sura ya majini.
Kabisa.
Amen.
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 Maana kama wanakufa mizima, wewe ni transfer mpaka wapi? Jehanamu.
Jehanamu.
Ukuta mtu mzima tu na makofia hivi. Sasa tu mfumo tu mmoja tu hivi mfumo.
Yo, yo.
Asa ndio dini sema ya Mwenyezi Mungu wapi? Ni dini ya mashetani. Unakuta bako na matasubiri. Niambie, nabii gani alikuwa anasali na matasubiri?
Hata kuwaka.
Shehe huko hapa. Kama huyu hapa. Nabii gani alikuwa anasali na matasubiri? Anaanza kusabia.
Hayupo.
Mwe mko mnakata Mungu, mhesabie Mungu. Mwa kama Kristo sije.
Shida mwalimu.
Wewe una uwezo ya kusaidia Mungu wewe?
Hakuna
Ndio maana ule wewe kwa Mungu ni kipepo.
kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni hawezi kuwa nini unafanya nini? Kumhesabia unakuwa sema subhanallah, subhanallah. Ya nini vya mapepo? Amena.
Amen.
Sasa majina 99 ya nini? Ya Allah. Najua kuna kitabu kimoja cha majina 99 ya Allah. Katika kitabu hichi kuna jina moja ambalo linaitwa Al-Muqaddim. Al-Muqaddim maana yake nini? Nyoka wa zamani. Allah ni nyoka ya zamani. Allah ni shetani, haiko Mungu. Basi mabaki Mungu wa kweli. Amen.
Amen.
Mungu anaombaka ni kipepo, sio Mungu wa kweli. Ndio maana hapa anakanyaga Qur'ani yao ibanaaminia kama ndio kitabu cha nani? Mwenyezi Mungu. Hamna uzima miti kitabu. Amen.
Amen.
Na bado wako derrière Uislamu ni kundi wapi za motoni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua Muhammad, Waislamu mbele wasali wanamsalia Mtume Muhammad. E Mwenyezi Mungu, umwonee Mtume Muhammad rehema. Sawa wewe Waislamu, Muhammad afanya dhambi gani?
Question.
Bale Muhammad kati ya mazambi ya Muhammad aliwaka mtoto miaka 6. Wasiza. Tuulize baba wa miaka 50 aende huyo mtoto miaka 6. Huyo papa ni mbakaji, si mbakaji?
Mbakaji mkubwa sana.
Mbakaji. Muhammad nabii gani? Mbakaji.
Mbakaji.
Waislamu wako hapa, hiyo siri wanasikiaka haya haya kuzizungumza. Nabii gani wa miaka 50 aliwaka mtoto wa sita?
Huruma shida mwalimu.
Hakuna.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kama anakufa mizirima huyo anapotea. Yesu yuko anakuya. Msipotee ile dini ya Kiislamu. Hamuna uzima mwi dini gani ya Kiislamu.
Uislamu.
Yesu hala wa kibar, hala wa kibar. Msipotee, hamuna Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu. Uislamu ni dini ilikuja kwa mauaji, kwa upanga, kwa nguvu. Ilikuwa inashurutisha watu wote wasilimu. Wao Waislamu. Angalia Quran 973. Sema nini?
973 Kora.
Ndio.
Alkarimu tunaisoma hivi mwalimu.
Twende pale.
923.
Twende pale.
Nasema hivi, enyi mlioamini, piganeni na wale makafiri
Ndio. Piganeni na wale makafiri.
walio karibu yenu kwanza, kwani ndio wenye madhara na nyinyi zaidi, na uwakute ugumu kwenu, msilegee, pigane nao barabarani hata wajue kuwa wamekutana na wanaume kweli kweli.
Shuka chini. Kwanza. Twende pale. Ndio. Msilegee. Ndio. Hata wanasikia Qurani. Wafanye nini? Wapigane. Ilikuwa par force mtu kwa mzima ilikuwa komba. Angalia Quran 8:65. Sema nini?
8 865
Tafsiri yako sikie. Ni dini ya Al-Qaida. Toka unajua mzima anapotea. Yesu kwa anakuja. Twende pale vile.
865 tunaleta maelezo yake mwalimu.
Si hii hapa sasa tunafundisha hata kumisikiti ya Waislamu tunafika eko kufanya deba nabo kumisikiti ya kwao. Misikiti yao tunawaambilia wazi.
Amen.
Amen.
Biblia wazi. Twende.
Ruth 65, maelezo yake nasema hivi.
Ndio.
Waambiwa Waislamu ikipasa kupigana wawe na nyoyo ngumu kabisa, Aweze Muislamu mmoja kukabiliana na kupigana na watu 10.
Wanaambia Waislamu bila kupigana, twende pale. Unasikia hawa bajeti li bataichi. Amen.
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 Muislamu mmoja afanye nini? Pigana watu ngapi?
10.
Amen.
Amen.
Ndio dini fanya nini? Inabaruhusu. Ndio maana ndugu yangu mpendwa, ukiwa mzima anapotea. Hakuna uzima kwenye dini ya Kiislamu.
Kabisa.
Ni mengi ya kukwambia kuhusu habari ya dini ya Kiislamu. Unajua kama kwa mbegu ya Mungu, sikilia mahali hapa. Amen.
Amen.
Sikilia mahali hapa, ni dini ya mashetani. Amana Mungu mzima, Muhammad alikuwa anaenda kuhubiri pia mashetani, majini. Hizo Wakristo tunaamini kwa majini, majini ndio mapepo.
Kabisa.
Majini ni malaika wa Mungu ambao Mungu anataka kufanya nini? Kuwatupa kudunia wakati walikosa huko mbinguni. Toa mapepo, mashetani. Amen.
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 Sisi hatuwezi kusali na mapepo. Waislamu wao wanasali nini na mapepo?
Mapepo.
Amen.
Amen.
Na mapepo ni wanani? Ni Waislamu. Amen.
Amen.
Wanamfuga shetani ni wanani? Ni Waislamu. Shetani nani? Ni Muislamu. Amen.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Ulimwengu wa Majini utakuta shetani nani? Ni Muislamu. Yaani Waislamu ndio wanafuga nani? Shetani. Utafuga shetani usiende penginepo. Shetani iko mdini gani ya Uislamu. Amen.
Amen.
Na zingine madini pia iko ndani. Amen.
Amen.
Zenye kufa, zenye kupinga imani ya Kristo. Ila juu niko nazungumzia hapo Uislamu, wenye kusikia wasikie. Hakuna uzima kwenye dini gani ya Kiislamu.
Kiislamu.
Haleluya.
Amen.
Shangaa Yesu Kristo.
Amen.
Tia pale kitabu pembeni pale. Sasa tatizo ni bandu wapendwa. Tia pale. Hakuna Mungu mu dini ya Kiislamu.